Guys, good afternoon. Ni afternoon by the way. How are you doing? Hope you're doing good. I'm also doing fine. Welcome to my channel. Thank you guys for tuning in to today's video. I don't take it for granted. I love you and appreciate each one of you. And make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video, leave a comment. Niambieni tu hapo chini, what do you think? Na huyu mwanamke anajua kuact. Hey. Hey, amewachanganya wote. Lakini aim yao, aim ya kina Senior Dave ni kumpata OCS. Ni kumpata OCS. He, I never thought anaweza kuwa na mdomo mzuri hivyo ya kuconvince. A convincing mouth. He, ni moto. Na vile anaongea vizuri kama ni mtu waliachana, waliagana wakitarajia kuonana some few hours ago. Hey, you guys. But OCS hafai kusamehewa. Akipatikana ndani. Akipatikana anafaa kurushwa ndani haraka haraka, eh? Tukimalizaga hizo maneno. OCS amewaharass. OCS amewaharass sana, you guys. But at least tuko na watu wise wenye wanajua ni nini wanafanya. DCI Frederick is there, Senior Dave is also there. So at least we have hope that OCS akipatikana hataenda tu hivyo bure. I hope tu wampate. I hope tu wampate kwa hiyo nyumba. Si amesema ako kwa nyumba? I hope tu wampate. And according to huyu mwanamke, nimeona hapo akisema, oh, ati nimekuwa nikirepiwa, watu wanakuja tu wananipata tu wananirape. Eish. Huyu haikosi ako na mdudu. Haikosi. Haikosi ako nayo. Najua hawa watu si watu wenye wamepimwa. But hiyo pia maisha yenye anakaa, alijitakia ye mwenyewe huyu mwanamke. Alijitakia ye mwenyewe. Mbona akaagree kufanya vitu zenye alikuwa anaambiwa afanye? Mbona aliagree kufanya hizo vitu zenye alikuwa anaambiwa afanye? Angeambiwa sacrifice mtoto wake akatae, I think hangekuwa kwa ya situation yenye ako kwa hiyo sahi. I know hangekuwa kwa hiyo situation yenye ako. Alijitakia mwenyewe. Mtu, by the way, mtu anavunaga chenye amepanda. Ukipanda maovu, unavuna maovu kama umefurahi. Yes. Ukipanda kitu mzuri, utafurahia, utasherehekea ukivuna. Huyu mwanamke mbegu yenye alipanda akule kama amefurahi sasa. Sahii ako homeless, nowhere to go. That's why sahii sasa itabidi abeg OCS. Itabidi abeg OCS. Ambeg tu. But sidhani kama OCS atamkubali. OCS kama hujawahi jua, OCS ni yule mtu mwenye wa kutekia mtu advantage. He just want you to satisfy his own thing, so and then anakudump. Hakuna kitu kubwa anaweza fanya. As in, sidhani kama ata accommodate huyu munini, huyu mwanamke. Haezi muaccommodate kwake. Itakuwa najidanganya, but the thing is Senior Dave anataka kumpata. Freddy anataka kuarrest OCS. Na this time round, sahii sasa hata jinasua. Hawezi jinasua because of whichever things has been going on zenye amekuwa akifanya, kutuma Senior Dave arasiwe na vitu tu mob amekuwa akifanya. This time round, wewe jua tu ukiwa kwa hiyo nyumba yako, eh?
Senior Dave is coming for you. Eh? Freddy is coming for you. Eh? Uliambiwa utajificha forever. Utajificha. And you need to know that yani life is too short, eh? For you kuhepa hepa. It's very short for you. It's short for such people wenye wanatakaga kuumiza wenye hawana makosa. Sahi sasa ndo utavuna chenye ulipanda. A way back. It might not be yesterday, eh? Or last week. But ni time yako sasa uvune chenye ulishaipanda. Yes. Anyway, guys, ensure you subscribe to my channel. Make sure you like the video, leave a comment. Niambieni tu hapo chini, eh? Mniambie tu hapo chini OCS kama hajanaswa. I hope tu akue kwa hiyo nyumba. I hope. I hope asikuwa anadanganya. 'Cause kama ako kwa hiyo nyumba, I know Freddy will not leave you kwa hiyo nyumba. I know he gonna arrest you. So tulia, tulia tu, time yako inakuja. Na huyu mwanamke asijali, ni lazima avune chenye alipanda. You cannot be too bad to other. And then on the other side, Mungu akuwe mzuri kwako. It can never happen. It can never happen. Not now, not tomorrow. Yani usiwahi ngoja. Usiwahi ngoja. And ensure you watch the video. Zenye nimekuwa nikiweka. Make sure you visit them and watch them. Yes, and I love you guys. Till next time, I have to say bye bye.